Karibu sana, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, yani kubonyeza button nyekundu iliyo upande wako wa kulia ambayo imeweza kuandikwa subscribe, na tutaweza kuwa na shukran sana. Mastaa wanne kutoka Afrika, tukianza na msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania, 255 WCB Wasafi Boss. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ameweza kuwakilisha East Africa na vile vile Central Africa, ambapo amekuwa ni msanii bora kwa miaka zaidi ya mitatu mtawalia. Amekuwa ni msanii ambaye ndio views anaongoza, subscribers, vitu vingi sana, streams, kila kitu amekuwa anaongoza katika Afrika na Mashariki na Afrika ya Kati. Na ndio maana amekuwa anafanya vizuri sana, wasanii wengi wameweza kumshabikia, ikiwemo wasanii kutoka Nigeria, Western Africa na hata wasanii kutoka South Africa wamekuwa wanamshabikia sana. Msanii Tekno na msanii Kizz Daniel hivi majuzi wameweza kufanya wimbo wao wa Buga ambao wameweza kutoa video na imeweza kukua ni one on trending katika nchi nyingi. Tukiangalia Kenya, Tanzania, Nigeria, Niger, Libya, countries nyingi sana Afrika zimeweza kuchukua wimbo huo kama one on trending kwa muda mrefu sana. Na wimbo huo ambao ni wa Kizz Daniel umeweza kufanya vizuri sana, kinyume na matarajio ya wengi, maana Kizz Daniel si rahisi, tujaona nyimbo zake nyingi zikiweza kuhit sana kama wimbo huu wa Buga. Maana huu wimbo huu audio yake iliweza kufanya kitambo, muda mrefu umepita tangu audio yake iweze kufanya, lakini wameweza kufanya video hivi majuzi na imeweza kutrendi sana, imepata views nyingi sana na vile vile streams nyingi sana kwenye audio platforms, na ndio maana tunaweka kwenye hii list. Msanii mwingine ni msanii Davido kutoka Nigeria. Msanii Davido ni msanii ambaye ako na record zake katika bara la Afrika, maana amekuwa ni msanii ambaye amehiti sana kutoka kitambo, msanii ambaye huaga amefanya kolabo kubwa sana. Tunaangalia kwamba amefanya kolabo na wasanii kama kina Chris Brown, wasanii kutoka Marekani, pia wasanii kutoka UK. Kwa hiyo ni msanii ambaye Afrika inajivunia sana kuwa na msanii kama huyu, maana yeye huaga anapeleka wasanii level nyingine, anaweza kutuwakilisha kama Afrika katika level nyingine, level tofauti tofauti. Yaani wasanii hawa ni wasanii ambao kila msanii ameweza kujivunia sana katika nchi yake. Tukiangalia hasa Diamond Platnumz tunaweza kumwangalia katika Afrika Mashariki, maana Diamond ni msanii ambaye anaongoza katika Tanzania, anaongoza Kenya, anaongoza Rwanda, anaweza kuongoza Afrika Mashariki yote wakati ambapo anatoa wimbo na ugundua kwamba ina trend katika nchi hizi zote. Na kina wasanii wengine kama kina Burna Boy, kina Tekno pia ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule Nigeria. Ni wakati huu, ni haya tu, kwa wakati huu ni mambo haya tu ambayo tumeweza kuzungumzia kuhusu wasanii. Lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe kwa mengi zaidi. Tunakuomba usikose kusubscribe. Subscribe.